E bwana, karibu katika Sabini TV. Leo nakuletea story ya dogo mmoja hivi ambaye anatoka Ireland ambaye ameweza kutrend sana huko nchini Uingereza kwa barua yake ambaye aliiandika ili imfikie Jurgen Klopp, kocha wa timu ya Liverpool ambayo inafanya vizuri sana katika msimu huu na msimu uliopita. Hata hivyo, huyo dogo barua yake ilikuwa ni concern ya kutaka kuona kwamba ni timu yake ya Manchester United, kwamba the way Liverpool wanavyoweza kupata matokeo na kushinda mechi nyingi sana, yeye amekuwa kwamba hawezi kuvumilia na kitu ambacho akipendi kukiona. Kwa hiyo aliandika hiyo barua yake ili kwamba mwambie Jurgen Klopp kwamba anavyoendelea kufanya hivyo ni kwamba kumfanya yeye azidi kuumia na kuona kwamba timu yake ya Manchester United inazidi kudidimia kwa wao kuzidi kushinda kila siku. Kwa hiyo hiyo barua akiwa akiandika kwa dhumuni na lengo lake lilikuwa ni kutaka kumwambia Jurgen Klopp kwamba a stop winning mentality, kwamba na achague kitu kimoja kwamba ashinde kombe au aendelee kuacha kufunga timu zingine, kwamba basi afungwe hata aruhusu basi kuwa anafungwa. Katika barua yake ambayo aliandika tarehe 24 mwezi wa kwanza 2020 katika CO Donegal, alimwambia, "Dear Jurgen Klopp, my name is Darag. I'm 10 years old. I go to Greenswell NS in Donegal. I support Manchester United and the reason I'm writing this letter is to complain. Liverpool are winning too many games. If you win 9 more games, you're going to beat another long record," ambayo anamwambia itakuwa ni best unbeaten run in English football. So dogo akawa na complain kiasi hiko kwamba anamwambia Jurgen Klopp kitu ambacho bidi afanye ni ku stop winning the next game, kwamba ili yeye kama shabiki wa Manchester United aweze kupata faraja. Hata hivyo, baada ya kama wiki mbili hivi Jurgen Klopp aliweza kumjibu huyu dogo na kumwambia kwamba kupitia ofisi yake akaweza kumjibu barua akamwambia kwamba we cannot stop winning kwa sababu sisi kama Liverpool tuna mashabiki almost milioni 1 all over the world, karibia milioni 1, millions of fans ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo tukiacha kushinda ni kama tunawakosea haki mashabiki zetu. Kwa hiyo kama wewe kwa sababu ni dogo alafu unapenda football, so inabidi nikwambie it's just fair for you, unabidi uvumilie, lakini hatuwezi tukashinda mechi zote. Ipo siku tuta lose and then you will be happy. Lakini baada ya hapo mechi ya Liverpool iliyofuata kama wiki 3 hivi mbele, mechi Champions League, Liverpool iliweza kupoteza katika UEFA Champions League dhidi ya Atletico Madrid katika uwanja Metropolitan huko nchini Spain katika jiji la Madrid. Baadaye mechi iliyofuata katika uwanja wa Anfield dhidi ya West Ham, Liverpool aliweza kupata matokeo magumu sana ambayo yeye mwenyewe hakuweza kuyategemea. Baadaye tena Liverpool katika wiki iliyofuata akaweza kupoteza mchezo wake dhidi ya Watford wa goli 3-0 ambao ilikuwa sio kawaida kwa sababu timu kama Liverpool ni timu ambayo tunasema haijaruhusu goli nyingi sana, lakini tukumbuke kwamba Liverpool pamoja na kulose hivyo, juzi pia katika mechi ya FA ameweza kupoteza dhidi ya Chelsea kwa goli 2. Lakini pia kumekuwa kuna maneno mengi mengi sana ambayo yakiwa yanaendelea katika sehemu tofauti tofauti kwamba Liverpool wamechoka, kwamba wameshindwa kufocus katika mchezo kwa sababu ya wao pia ni binadamu na wameweza kwamba wamechoka kwa sababu squad rotation ni ndogo na wachezaji wengi wamekuwa wakipata muda mwingi wa kucheza kuliko muda mwingi wa kupumzika kufanyia rotation. Kwa hiyo hii imeleta habari nyingi sana katika football news ambayo imeleta kwamba mashabiki wengi wa Liverpool wamekuwa wakilalamika, lakini lazima mkumbuke kwamba Liverpool ni timu kubwa sana, lakini pia ina squad ambayo sio squad kubwa. Kwa hiyo hii inapelekea wachezaji wakina Fabinho waweze kufanyaje, waweze kuchoka na kuona kwamba hata wao pia hawako fiziki, wana kwa hawawezi kupata matokeo kufight kama vile walivyoanza. Kwa hiyo dogo ameweza kutrend sana huko Ulaya baada kuomba Liverpool wafungwe au wa stop winning the games, lakini baadaye kama wiki 3 mbele Liverpool ikaanza kulose, ambacho sio kitu cha kawaida. Na dogo ameweza kutrend sana kwa sababu alichokiomba anasema, "So next time Liverpool play, please make them lose. You should just let them other team to score. I hope I have convinced you to not win the league or win another match ever again. Your sincere Dagan." So dogo is look like yeye alimwambia, na baadaye Jurgen alimjibu kama unavyoona katika picha hiyo. Ni barua ambayo imetoka kwa ofisa Jurgen Klopp akimjibu kwamba kama nilichokwambia before kwamba Sisi ni timu ya mpira ambao tuna mashabiki ambao tunategemea kushinda ili mashabiki wetu wapate raha. Lakini baadaye dogo kitu ambacho alichokuwa nakiomba kikiweza kutokea kwamba umeona angekuwa kama nchi za Kiafrika au Tanzania huko, dogo angeonekana mchawi au kama ametumia ndumba hivi, lakini hapana. Lakini dogo ameweza kumuomba Jurgen Klopp kwamba wapoteze ili aweze kupata furaha, maana Liverpool ilikuwa ipoteze, ilikuwa inashinda kila mechi. So lakini hata hivyo Liverpool katika msimamo wa ligi inaongoza ikiwa na pointi 79 ambayo imecheza michezo 28 wakiwa na goal difference 44, wakiwa wanafuata na Manchester City ambao wamecheza mechi 27, goal difference 39 wakiwa na pointi 57. Lakini bado Liverpool wana nafasi kubwa sana ya kuwa mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza. Lakini pia Liverpool katika uwanja wa Anfield, mimi nadhani mechi na Atletico Madrid is not over. We have a lot of moment to play there. Ndio maana Jurgen Klopp alivyohojiwa akaweza kusema kwamba Madrid wamecheza the first half, the second half will be at Anfield. Kwa hiyo bado tuna muda mwingi sana wa kusubiri kuona what the response to Liverpool ambao wanaweza wakaifanya katika mechi ijayo. Lakini mimi naamini Liverpool kama watakuwa mentally fit na kama ukiona, mimi naona kutokana na John Ederson ameweza kuwepo nje ya baadhi ya mechi ambazo hizo hajacheza, Liverpool kuna kama wamepwaya hivi, yani kwamba midfield ile interlink ambayo Jordan Henderson alikuwa anaweza kucheza akiwa na kina Fabinho, akiwa na mtu kama Keita au akina Jordan Adam imekuwa iko very solid. Kwa kukosekana kwa Jordan Henderson kumeleta pia kama pengo fulani hivi, timu ya Liverpool kama imekosa linki kati ya midfielders na forward. Ndio maana ukiona mechi ambayo ya Watford nimeweza mpaka kushangaa kuona mpaka half time Liverpool hawakuweza kusecure hata shoot on target ambayo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tangu nifahamu Liverpool Sports Club. Pia Jordan Henderson kuwepo kwake nje kumleta pia hata mentality ya team morale kama imeshuka, sababu Jordan Henderson anapokuwa uwanjani ni pure class leader ambaye tunasema ni mtu ambaye anaweza kuwaongoza wenzake na akawaambia inabidi tufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. So mechi ya juzi ya dhidi ya Chelsea ya FA Cup, Liverpool wamecheza wakiwa ni timu ambayo kama ni underdog kwa sababu wako under pressure, and this time inaonekana ni kama timu ambayo it is very easy to beat. Yani kama utajipanga kucheza mpira ambao unawaachia wao mpira wacheze and then you go to counter attack, it is very simple to beat them. And is what Watford ambao walikifanya is what the Chelsea wameenda kufanya again. They give them ball and then they waiting them to make the mistake and then walikuwa na attack ili waweze kupata nafasi. Na kama if the Chelsea wangekuwa careful katika ile mechi ya juzi ya FA Cup, wangeweza kutengeneza magoli mengi sana, kwa sababu Liverpool ilikuwa ni timu ambayo wanaamini kwamba hata wao wenyewe confidence yao imeshuka kwamba wanaweza kuruhusu magoli. Na ukiona Chelsea katika one in one in kama ile ya Pedro ambayo aliipata ni Pedro tu mwenyewe, kwa sababu alikuwa katika good finishing na kuweza kuconvert ile nafasi kuwa goli. Kwa hiyo Liverpool this time imeweza kuwa ni timu ambayo kila timu ambayo ya this time inatamani icheze na Liverpool, kwa sababu ni muda ambao wao wenyewe wako under pressure na wakiamini kwamba kumbe wao pia wanafungika. Hii pia imeleta matatizo mengi sana katika mashabiki mbalimbali katika maeneo mengi kuona kwamba Liverpool ni timu ambayo inaweza ikafungika, ni timu ni kwamba walikuwa wanakamia kwa sababu aina ya mpira wao walikuwa wanacheza na mpira ambao, sababu matokeo mengi Liverpool ambayo wamepata nilikuwa ni dakika za mwisho, kama utakumbuka. Walikuwa wakienda mpaka mwisho wanapambana wanapambana and then wanapata results. Kwa hiyo hii imeweza kufanya timu nyingi sasa hivi kuona kwamba wanaweza kucheza na Liverpool wakapata matokeo. Mtu kama Robert Firmino, Mane, Mo Salah wamekuwa katika mechi ambazo zote walizocheza hizi hawaonyeshi kama ni aina watu ambao wale sisi tunawafahamu kina Mane, watu ambao wana fight spirit kwamba inawezekana labda pumzi imekata, inawezekana kwamba labda morali imeshuka. Kwa hiyo Jurgen Klopp kitu ambacho bidi afanye this time ni kuona kwamba anaweza kuweka interlink between wachezaji na morali kwamba inapanda tena. Na hata kama kutatokea kuna upungufu wa morali au wachezaji, jinsi gani anaweza akafix it, kwa sababu ni tatizo litakuwa kubwa, kwa sababu mechi zilizobaki na wachezaji waliokuwepo ni tatizo kubwa sana. Mtu kama Minamino hawezi kusaidia timu katika this moment. Kwa hiyo Liverpool wana kazi ya kufanya.
Tafadhali bonyeza alama subscribe iliko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.